Mito yetu sio salama sana. Tunaona madhara ya mvua. Mito ikiendelea kuchimbwa michanga, manake tutajikuta mwisho wa siku mji wetu unakuwa na mafuriko yanayotokana na uchimbaji wa mchanga. Kwa hiyo niwatake wananchi tuwe makini na tuwabaini mapema na kuwachukulia hatua kwa kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria watu wote wanaochimba mchanga na kuharibu mazingira, sambamba na maeneo ambayo taka zinakusanywa na mnalipa pesa lakini taka zitolewi. Tupeni taarifa haraka, tuchukue hatua kwa watendaji wa kata na wa mitaa ambao wanazembea, lakini ni wepesi kuchukua pesa zenu, hawataki kuondoa uchafu katika mitaa yenu. Ambazo zimeshapata ripoti, na ndio maana nikisema hivi sisemi kwa sababu nahisi, lakini ukienda hata wilaya ya Ubungo utakutana na hiyo changamoto ya kwamba watu wameenda tena, kuna nguzo alafu kuna kwenye nguzo pale kuna ile tuseme kama inayoshika nguzo ambayo inakuwa ni ya chuma ile, watu wanakata ile, watu wanang'oa nati zile. Sasa si jambo ambalo la kawaida. Kwa hiyo ndio maana nasema vyombo vya ulinzi viko kazini, lakini naomba raia pia tushirikiane. Kuna eneo jingine mpaka shule imechomwa. Kwa hiyo ningetaka vyombo vya ulinzi wako kazini, lakini wananchi na wasii, anayelinda mji ni mwananchi mwenyewe. Tushirikiane kwa baina ya watu. La mwisho ni kwamba tarehe 4 tumeitenga kama mkoa kushughulika na kero za wajane. Tunaamini anayekuja pale ni mjane na ataeleza kero aliyokuwa nayo, na ndio maana nimetaja zaidi ya asasi 9 ambazo tayari zimeshakubali kujumuika na sisi. Kwa hiyo wewe, tunatumaini ya kwamba mtu ambaye sio mjane hatakuja pale, sababu tumetangaza, na ndio maana tumewaita waandishi wa habari mtusaidie kuwajulisha wajane. Tunafahamu ya kwamba wajane wanayo majonzi ya aina mbili. Moja, wana maumivu ya kupotelewa na wenzi wao, wapenzi wao, waume zao. Lakini majonzi ya pili ni kwamba hata kila walichochuma na waume zao kimegeuka kuwa mwiba zao. Wengine wanashuhudia kwamba ndugu wanaenda kuchukua fedha kwenye akaunti kwa matumizi mengine. Wengine wamekabidhiwa walisi au wasimamizi wa mirathi. Wasimamizi wa mirathi wamejinufaisha wenyewe kuliko hata zile familia iliyofiwa na watoto wa marehemu. Hiki ndicho ambacho Makonda anataka kuhangaika nacho. Hizi ambazo zitakuwepo pale. Hii tumetengeneza purpose kwa ajili ya wajane. Maanake akifika pale atakutana na karatasi kama hii, na wataalamu wetu watakuwepo kwa ajili ya kumsaidia. Kwa hiyo pale atakuwa na sehemu ya jina, atakuwa na sehemu ya elimu, muda wake wa kuwa mjane, watoto alionao, mkazi wa mtaa kama ni kata, kama ni wilaya, shughuli alizonazo kiuchumi, aina ya changamoto au mirathi anayoipitia. Lakini tumeandika hapa ushauri ulipofikia, kuna shauri jingine labda liko kwenye mahakama au liko kwenye kata au liko kwenye familia, sababu kuna ngazi tofauti tofauti za mashauri yanayoendelea. Na taasisi za kutetea wajane, kwa sababu pia kuna chama cha wajane ambacho tunashirikiana nacho pia, tumewaalika kwenye hii shughuli. Kwa hiyo kama kuna anapata msaada kutoka kwenye kikundi cha wajane au kuna chama cha wajane chochote kile ambacho amejiunga nacho, maoni na mapendekezo alionayo juu ya mwenendo wa shauri lake, kama anaona haliendi vizuri angefikiri tumsaidie kwa namna gani. Kwa hiyo tumetengeneza fomu maalum ili kupunguza kuwahudumia watu, kwa sababu tumeshaanza kupata uzoefu. Mkiwa na watu wengi, wakati mwingine kwa ni changamoto kuwasaidia kwa wakati. Kwa hiyo fomu kama hizi zitasaidia kuharakisha kupata kero zao kwa wakati, lakini mwisho wa siku kupata majibu. Inaweza kuwa moja ya programu ambayo italeta matunda na kurudisha furaha kwa ndugu zetu ambao wamekuwa kwenye huzuni kwa muda mrefu. Kwa maana mkoa tulipokea vitambulisho 175,000 na kila wilaya ilipata vitambulisho 37,000, Ilala 37, Kinondoni 37, Temeke 37, Ubungo, Kasoro Kigamboni ilipata vitambulisho 27,000. Hii ni kwa sababu ya tulikuwa tunagawanya kwa idadi ya watu pia.
Mpaka sasa hivi vitambulisho ambavyo vimeshatoka ni vitambulisho 153,042, sawa na asilimia 87 ya vitambulisho vyote ambavyo nilikabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Vitambulisho ambavyo vimebaki ni vitambulisho 21,958 kati ya vitambulisho 175,000 ambao ni sawa na asilimia 13. Na pesa ambazo zimekusanywa kwenye vitambulisho hivi ambavyo ni gharama za utengenezaji ni bilioni 3 na milioni 6 laki 8 na elfu 40. Asilimia 13 zilizobaki ni zile ambazo nimesema Kigamboni bado, Kinondoni bado na wilaya ya Ubungo bado. Lakini trend inaenda vizuri na nina matumaini makubwa ya kwamba wiki hii wana Ubungo, Kigamboni na Kinondoni wataweza kumaliza. Lakini kama nilivyosema awali, nampongeza mkuu wa wilaya ya Temeke Felix Aniva, nampongeza mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mgema kwa wao kukamilisha zoezi kwa wakati. Na nimewataka wakuu wa wilaya watatu waliobaki kuhakikisha kabla ya mwisho wa wiki hii tusiwe na habari ya biashara ya vitambulisho, bali ibaki kusimamia sheria kuhakikisha sasa machinga anayefanya biashara ni yule aliye na kitambulisho. Asanteni.